Swali: shurut za la ilaha illallah ni ngapi? Jawab: shurut za la ilaha illallah ni saba. Ya kwanza ni al-ilm, elimu ambaye kinyume yake ni jahl. Allah anasema fa'lam annahu la ilaha illallah. Na Uthman radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yeyote atakayekufa na anajua la ilaha illallah ataingia janna. Sharti ya pili ni yaqin, ya kuwa mwenye anasema la ilaha illallah aseme ilhali ako na yaqin, kwa sababu imani haifaidi isipokuwa mtu akiwa na elimu iliyokuwa na yaqin, sio elimu iliyokuwa na dhanna. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Allah akaweka sharti ya kuwa walikuwa na iman na hawakuwa na shaka. Na Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Hakuna yeyote atakayepatana na Allah akijua hii na hana shaka nayo isipokuwa ataingia janna. Sharti ya tatu ni alqabul, kupokea la ilaha illa Allah kwa moyo na ulimi. Allah ametuhadithia kuhusu umma zilizopita kwa kuokoa waliokubali hii kalima na kuangamiza waliokataa hii kalima. Sharti ya nne ni al-inqiyad, kunyenyekea. Allah anasema waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, yani la ilaha illa Allah. Maana yake yani ni yeyote atakayejislimisha kwa Allah na kufanya kitu Allah anataka na ni muhsin, yani muwahhid. Na yeyote hatajislimisha kwa Allah na si muhsin, basi hatakuwa ameshikamana na la ilaha illa Allah. Sharti ya tano ni asidq, ambaye kinyume yake ni kukadhibisha. Ni mtu aseme la ilaha illa Allah kutoka moyo wake, ulimi yake inasidikisha kitu iliyokuwa kwa moyo yake. Allah anasema ahasiba an-nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la'lamanna al-kadhibin. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna yeyote atakayeshuhudia la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu kwa sidq, kwa moyo yake, isipokuwa Allah atamharamishia moto wa Jahannam. Sharti ya sita ni ikhlas, na ni kusafisha amal kutokamana na shirk zote. Allah anasema ala lillahi dinul khalis. Na Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayepata shafaa yangu siku ya Yaumul Qiyama ni aliyesema la ilaha illa Allah na ikhlas kwa moyo yake au kwa ulimi yake. Na sharti ya saba ni almahabba, kupenda hii kalima na zile vitu ambazo la ilaha illa Allah imekuja nayo, na kupenda watu wa la ilaha illa Allah na kuchukia zile vitu zinazoenda kinyume na la ilaha illa Allah. Allah anasema wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Na Anas radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hata amini mmoja wenu mpaka anipende mimi kuliko watu wote, hata watoto wake na wazazi wake. Wallahu a'lam.